Zilongwa zitendwa.
Ziara ya mbunge wa Kisarawe Mheshimiwa Selemani Saidi Jafo, ambaye pia ni waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais, muungano na mazingira, leo inaingia katika hatua nyingine kwa kuendelea kufungua miradi ya maendeleo katika jimbo lake, ambapo leo anaanza kwa kufungua shule ya msingi Mzenga B, shule ambayo inapata nafasi ya kuwa na madarasa ya kutosha, ofisi pamoja na maeneo makubwa ya kuchezea wanafunzi pamoja na kupumzikia.
Elimu oye! Mama Samia oye! Hongereni kwa kupata darasa zuri vijana wangu. Sasa mnapaswa msome kwa juhudi na nini? Na maarifa. Sawa vijana wangu? Tunataka shule yenu mpya ya Mzenga B iwe ya mfano ndani ya wilaya ya Kisarawe kwa kufanya vizuri zaidi. Na hiyo kazi kufanya vizuri mtaifanya ninyi wanafunzi. Sasa ile shida ya kutembea kwenda mbali zaidi, kwenda Mzenga A kule ama kwenda Chamalale, sasa shida imefanyaje? Imekwisha. Sasa mnasoma mkiwa hapa hapa kwenu. Maana mwanzo mlikuwa mnaenda Mzenga A au mnaenda wapi? Chamalale. Sasa mnasoma hapa hapa kwenu. Tena shule yenu ina ofisi 3 za walimu, ina vyumba vya madarasa 9. Ninyi ni miongoni mwa wanafunzi wamepata shule nzuri sana. Hongereni sana. Mama Samia oye! Tanzania oye!
Mheshimiwa Jafo anafungua rasmi majengo haya.
Shule ya msingi Mzenga B leo tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2022 nimeizindua rasmi. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, ibariki mkoa wetu wa Pwani, wilaya yetu ya Kisarawe, tarafa yetu ya Mzenga, kata yetu ya Vihingo na kijiji chetu cha Mzenga B. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Babake Karimu Dede. Zamani hali ilikuwa mbaya, tulikuwa tunakaa kwenye korido tunasoma masomo hatuyapati kwa raha. Sasa hivi najisikia raha, shule imekuwa karibu, napata masomo kwa raha, tegemea kufaulu masomo yote.
Naitwa Sheila Hassan Sume. Madarasa ni mazuri na tunashukuru kwa kutujengea madarasa, inatuimarisha, tutafaulu mtihani wa mwaka unaokuja wa darasa la 7 bila kuhofia.
Naitwa Nusrat Salum Magimba, mwenyekiti wa kamati ya shule ya msingi Mzenga B. Tunashukuru kwa kutujengea madarasa mazuri na kutufanyia uzinduzi wa shule yetu. Tunaahidi tutaiendeleza ili kuleta maendeleo katika kijiji chetu. Zamani hali ilikuwa sio nzuri kwa sababu ilikuwa madarasa mawili, walimu wawili, wanafunzi walikuwa wengi mno.
Ziara ya Mheshimiwa Jafo jimboni kwake yenye lengo la kukagua, kuzindua na kuweka mawe ya msingi katika miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwemo shule pamoja na zahanati, hatimaye inaweka kambi katika mradi wa ujenzi wa shule ya sekondari Vihingo, na ujenzi huu unawekwa jiwe la msingi, na hapa ni katika kijiji cha Sangwe.
Tumeahidi katika utekelezaji wa ilani tutashughulikia masuala yote. Leo hii ninavyosema tunashughulika na masuala kwa upana wake. Kisarawe inabadilika. Nimesema sekondari hizi 4 zinajengwa mpya, hazikuwepo mwanzo. Hizi ni sekondari mpya zinajengwa. Lakini kila sekondari zote wilaya ya Kisarawe, sekondari nikisema zote, zote tumepelekea fedha kujenga miundombinu. Ukienda Mzenga hapa tumepeleka fedha nyingi, ujenzi wa madarasa, ujenzi wa mabweni. Ukienda Kurui hivyo hivyo, ukienda Gwata, ukienda Chole, ukienda Vikumburu, ukienda Jaguo Sekondari, ukienda Maneno Mango, ukienda Gongoni, ukienda Mfuru, ukienda Kibuta, ukienda Masaki, ukienda Makurunge, ukienda Msimbu, zote hizi Kimani na sekondari yetu ile kongwe ya Minaki tumeibadilisha kuikarabati upya. Ni kazi kubwa inafanyika, utekelezaji wa ilani. Binafsi leo hapa ndugu zangu, naomba niwaambie, nimekuja kuweka jiwe la msingi. Nimefarijika sana sana sana, na hii tofali mmelaza, mmetendea haki shule hii, itabaki katika historia hapa, shule ya Vihingo, na ninyi ndio mmeijenga. Hongereni sana ndugu zangu. Tutasaidia changamoto ya mimba kwa watoto wetu wanaopata, wale vijana barubaru wanawasumbua barabarani na pikipiki zao, bodaboda zao. Tutapunguza changamoto hiyo, lakini tutaongeza swala zima la upatikanaji wa elimu kwa vijana wetu. Tutaondoa matatizo kwa wenzetu wanaotoka mbali. Najua sio wote watakuwa nani, lakini angalau tumepunguza. Mtoto wa Kibwemwenda kwenda Mzenga na mtoto wa Kibwemwenda kuja hapa ni vitu viwili tofauti.
Ziara ya siku ya leo inakamilika katika ukaguzi wa zahanati ya kijiji cha Kibwemwenda iliyopo katika kata ya Vihingo, ukaguzi unaoambatana na mkutano wa mheshimiwa mbunge kwa kuzungumza na wananchi wake.
Mkurugenzi, lichukue hili bwana. Tumalize nyumba hii, wasiwe na changamoto tena nani. Kwa sababu kama kazi kubwa wananchi wameshaifanya, hii kazi ibakia ni ndogo tu. Mkurugenzi, lichukue hili, tuangalie jinsi tutafanya nyumba ikamilike. Sababu najua hii zahanati mimi nina historia naye. Si umeelewa eh? Hao wananchi mpaka tumefika hapa tumetoka mbali. Tulikuwa hapa wananchi kabisa hawana zahanati, wanaenda kule. Tukapambana mpaka tumejenga nini? Zahanati. Chukue nani tumalize nyumba, wataalamu wakae hapa. Nyumba yao ile pale, wakipata na hii hapa si haba.
Mheshimiwa alipofika hapa tulimulilia kuhusu kivuko kwenye reli mpya hii ya kisasa inayojengwa. Kwenye ramani kulikuwa hakuna kabisa kivuko cha kuvukia sisi kwenda Kibaha au Mlandizi. Na ramani ilikuwa waliwaonyesha viongozi wa kijiji wakaambia kwamba haiwezekani nyinyi kupata kivuko. Walipokwenda kwenye kikao kweli wakakubaliana, tukapata kivuko. Hiyo ni shukrani ya kwanza ambayo umeifanya, tumeweza kupata kivuko. Jambo la pili, tunakushukuru kwa misaada yako ambayo umeeleza. Lakini katika maelezo haya tuna timu ambayo inaitwa Chaichungu. Nyinyi hapa mmezungumza kwamba wataleta mipira washindanishe itwe nani, lakini uelewe mheshimiwa, katika tarafa ya Mzenga timu ambayo sasa hivi iko ligi daraja la tatu ni Chaichungu. Sasa mwezi wa 8 Chaichungu inakwenda kuingia kwenye mashindano ya ligi daraja la tatu ya mkoa. Lakini hapa tulipo tuko hoi, mifuko imelala kabisa. Sasa tunakuita wewe baba mlezi wa Chaichungu katika tarafa ya Mzenga, tunaomba mtuangalie mwezi wa 8 unaokuja, timu yenu inakwenda kupambana na timu zingine kuhakikisha kwamba tunaiwakilisha wilaya yetu ya Kisarawe na tarafa ya Mzenga. Lakini kitu kingine mheshimiwa, wewe umezungumzia habari ya umeme, lakini kilio cha Kibwemwenda tuna vilio viwili. Tuna kilio cha umeme ambacho hatujui. Yaani ikifika jioni hapo Kipangege hapa karibu tu umeme unawaka. Tukigeuka hapo Sangwe umeme unawaka. Sisi tuko kwenye kisiwa cha Patmo. Tunaomba, tunakuomba kama ulivyosema kwa utatumia akili na maarifa ambayo amekupa Mwenyezi Mungu kuhakikisha kwamba hii barabara inatoka. Tunakuomba umeme upatikane. Zile nguzo 20 tunaomba ziongezeke tupate umeme katika hizo hizo tarehe ulizosema, mwezi wa 12 Makotopora, Msese, yani Msese waache kulingiwa na watu waliokuwa mpakani kwao. Tunaomba utuongezee hilo. Lakini la mwisho naomba utuangalie mheshimiwa kwenye habari ya kilimo. Tunaomba uangalie hii miradi ya kuweza kutusaidia. Mashamba tunayo, maeneo tunayo, lakini kilimo hapa kwetu sasa hivi kilimo ni cha kisasa tofauti na cha zamani. Tunaomba uongea na wanaohusika na sisi tupate hiyo miradi kwa haraka sana, ili vijana waondokane na dhana ya kujiunga na mambo mabaya.
Yote ya busara zile za pongezi tumezipokea. Hili la kivuko hili, diwani na katibu tukiwa kule waliniambia kwamba kile kivuko kimesha tengenezwa. Maana siku yetu tumetoka hapa ilikuwa ni kwamba tuna shida kivuko kule Kibwemwenda. Ndio maana mnaona walikuja. Kwa hiyo nashukuru kivuko kimefanya, mmekaa pamoja, mmekubaliana, kivuko tumekipata. Ni jambo jema, tushukuru katika hilo. Hii ajenda ya barabara ya kutokea hapa la kuunganisha kivuko barabara iweze kufanya kazi, ngoja nilichukue mimi mbunge wenu. Nalichukua, nitawaagiza TARURA waje waiangalie hiyo barabara, alafu ionekane nini cha kufanya. Sawa? Waje kwanza waiangalie, alafu tutaona nini cha kufanya. Kwa hiyo nawashukuru kwanza Chaichungu kwa kutupa heshima. Mmeenda kule mmeupiga mwingi. Hayo mambo mengine haya tutayaangalia. Huu mwezi wa 8 nini tutafanya, tutaangalia. Sitaki kutoa ahadi lakini tutaangalia.
Nini tutafanya? Nani katibu wangu hapa Manoza yupo, kama kuna jambo lolote zile tunapokuwa tunawasiliana linawezekana kwa muda fulani tunalifanya na nini, lakini mimi niombee Chaichungu, nataka mwende mkapambane kwa nguvu zote katika nani hiyo.
Waziri Jafo anakamilisha mkutano huu na kisha kuwaacha wananchi wakiwa na matumaini mapya katika yale waliozungumza na mbunge wao. Ikumbukwe kwamba ujenzi wa shule za msingi na sekondari, zahanati na vituo vya afya, ujenzi wa barabara na uwekaji wa umeme na miundombinu yake, haya ni maendeleo yanayofanywa usiku na mchana Kisarawe, ikiwa ni harakati za usogezaji wa huduma za kijamii karibu na wananchi wa jimbo hili. Endelea kufuatilia taarifa zetu mbalimbali kuhusu shughuli za kila siku za mbunge wa jimbo la Kisarawe Mheshimiwa Selemani Saidi Jafo jimboni kwake, utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM wilayani Kisarawe kwa maendeleo endelevu na kwa maslahi mapana ya taifa letu.
Toka moyoni sifichi, ukweli leo nitawaambia. Jafo ndiyo jembe letu kwa Kisarawe yetu. Oh, amefanya mazuri mengi tumeona. Anaboresha elimu, sekta ya afya na barabara pia. Tumchague tena yeye, maendeleo yawe mbele kwa mbele.